Nenda mbele za Bwana Mungu, nimefanya dhambi, nimekutenda dhambi, hapa nimekukosea. Akupe nafasi ya kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitu ambacho nataka tukitazame hapa, Mungu alijiwekea utaratibu huo wa kwake anapokaa ni patakatifu, na analinda sana hicho kitu cha utakatifu, anakilinda sana, anakilinda sana Mungu. Kama umesoma, kama umeona, kama umeweza kuona, analinda sana kwa sababu ndivyo alivyo, yani ndivyo alivyo. Na kuna viumbe ambavyo ameviweka kabisa kwa kazi hiyo tu, kuhakikisha wana maintain na kumpa ule utukufu. Ingawa na sisi wanadamu ametupa nafasi kubwa sana, anathamini sana kile ambacho tunakitoa kumpa yeye utukufu, lakini kuna viumbe ambavyo amevifanya kazi yao wenyewe ni kumpa tu utukufu usiku na mchana. Anasema kwenye Ufunuo sura ya 4, kazi yao wao usiku na mchana. Yaani ni kama ni kitu ambacho kisipofanyika kinayeyuka. Kwa hiyo lazima watu wakishikilie, ule utukufu wa Mungu unashikiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kitu ambacho Mungu anakilinda sana na amekiwekea utaratibu huo. Kuna kanuni ambazo ukizivunja ule utukufu unaondoka. Tunakumbuka wako maserafi sijui makerubi, kazi yao wenyewe ni kusema tu wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu. Yaani naweza nikasema kama ni vile tunavyosomaga kule kwamba kwenye tumbo la mwanamke.